Pia katika Zilizala Viwanjani ni kuhusiana na michezo ya kielektroniki ama michezo ya video. Tunao wageni kwenye studio hii leo, na kama unavyoona ninaye Bwana Suhail na pia Bwana Hirsi ambao wanang'ang'ana, wataniambia baadaye baadaye mechi inaenda vipi, maanake sijajua kufikia sasa mshindi nani ambaye anachukua uongozi katika mechi hiyo. Suhail, ni mechi aina gani ambayo mnacheza hapo?
Hii ni mechi ya Black Ops 2 na ninacheza na Hirsi, inaitwa 1v1 na kuna chance ya kucheza Hirsi. Okay.
So hii mchezo inaitwa Free For All katika game la Call of Duty. So tunachukua controllers mbili sisi wawili, alafu tunashindana tuona nani anaweza pata, nani anaweza shinda the most points hapa.
Naam.
So sasa unaona score ni 49 to 26.
Wewe ndio unaongoza ama?
Mimi ndio naongoza. Lakini ni leo tu, ni leo, sio kila siku, sio kila siku.
Naam.
Suhail pia ni mchezaji mzuri sana. Na mi mchezo ni mchezo yenye inaweza enda upande yoyote. So it's very skill based. Unaweza pata leo unashinda, kesho unashindwa. So kila kitu ni kutia bidii na kuendelea.
Hakuna gwiji Kenya tunaweza sema pengine Hirsi ndo namba moja katika mchezo.
Kwangu mimi ndio namba moja. Kwangu, lakini kwa kila mtu ni hivyo pia. Lakini tuko na tournaments mingi sana, mchezo mingi sana.
Naam.
Na niko na furaha sana kusema sawa sawa, niko na furaha sana kusema timu yetu ya The Watchmen ni up until leo ni unbeaten, hajaishindwa.
Unaweza geuka tu kidogo pia watazamaji wakuone mkiwa mnacheza.
Na kama kuna timu nyingine inaweza taka kutujaribu, najua pale kutupata our YouTube channel.
Ni ujasiri. Mimi pia nimesomea mchezo na naweza kushinda.
So
Kulingana na swali ambalo nimeuliza kwenye mtandao wa kijamii kuhusiana na michezo ya kielektroniki, tunaona wachezaji kandanda, waendeshaji pikipiki, hata kina Lewis Hamilton wanashindana langalanga, lakini mwisho wa siku wakienda nyumbani wanashindana katika mashindano kama haya.
naam. Naam. Kweli, kweli.
Je, inasaidia kukuza talanta ama ni michezo tu? Wengine wanasema kwa wazazi, kama nilipoanza kucheza mchezo kama huu nilikuwa nikifukuzwa, sikubali kucheza mchezo kama hii. Je, inasaidia kukuza talanta?
Kweli, kweli. Tuchukue mchezo wa kandanda kama example, eh? So unaona unaweza cheza kufurahi tu peke yako as a leisure activity, au unaweza cheza at a professional level. So with esports pia, mchezo wa kielektroniki, hiyo pia ni the same. Because unaweza pata sisi tunacheza tu sahi, tunacheza tu, tuna enjoy, tunafurahi.
Mnaenjoy.
Na pia kuna esports, na esports ni a very big industry, multi-billion dollar industry. Na hapa Kenya na hapa East Africa hakuna base as of now ya esports, lakini makampuni kama ASUS wanatusaidia sasa, wanatupea the opportunity to actually have tournaments. Kuna Nikon pia. Na in terms of a career path, esports is a very, very viable option, lakini unaona watu wengi vile umesema hawaonangi esports kama a really reasonable way to make a living. However, mkiangalia na najua unajua, lakini watazamaji wakiangalia, wakijaribu kusomea esports wataona kweli ni a very fruitful, inasaidia sana cause inapata inasaidia first of all it cures boredom.
Na inasaidia.
Watoto badala wakuwe nyumbani wakae wacheze games, badala waende kupata maneno zingine huko nje. So it's a very viable option for leisure and also a viable option as a career if you choose to take it.
Suhail, na ni kweli kuwa pia inafungua fikra IQ ya mtu, pengine ukicheza michezo kama hii akili yako unakuwa ni mtu ambao inakuwa wazi, unaweza enda mbele kwa kufikiria na pia kusaidia kukuza talanta na pia kukuza mambo mengine katika jamii
Na ni kweli kama hata reflexes na hizo vitu na even icons, kuna icons ya esports surprisingly like ya kandanda kuna Ronaldo, kuna Messi, kuna hao watu kwa esports kuna watu kama Scampy, kuna Fomo, kuna Crimsix, kuna hao watu wengi.
ambao wanasaidia bila shaka. Lakini kuna vitu vingine ambavyo vinafanyika kwenye hii michezo na ukija uwanjani mtu anashindwa kufanya, inaonekana vitu ambavyo peke yake huwa vinafanyika katika video ama katika runinga peke yake. Mtazamaji, mbali na kina Suhail na Hirsi, pia nao wasimamizi wa shirika la Nikon ambao bila shaka wanapanga kuanzisha michezo hii na kuipanua katika nchi ya Kenya, isiwe tu ni mtaani pale unacheza, bali pia uwe ni mchezo ambao unaweza kuenua kibiashara na pia kuenua katika jamii ambayo uko nayo. Naye Bwana Brian Baraza ambaye pia ni miongoni mwa viongozi wa Nikon na watu ambao wanaweka mikakati ili kuanzisha kwa mara ya kwanza nadhani nchini Kenya watu kutoka nchi mbalimbali barani Afrika, kutoka Afrika Kusini ili kuja kushindana, kutoka Uganda kuja kushindana na watu kutoka Kenya kuangalia nani babe. Je, Kenya kina Hirsi watatosha mboga dhidi ya mibabe kutoka Afrika Kusini ama wanajinaki tu hapa hapa nchini Kenya lakini hawafiki mbali? Bwana Brian, karibu kwenye studio zetu za Zilizala. Unaweza tuambia tu lengo la Nikon hasa ni lengo gani?
Asante sana Bula.
Kwanza ningependa kusema kama Nikon tulianza kufanya sherehe hizi mwaka 2014. Hiyo ndio ilikuwa event ya kwanza tulifanya, na kuna sehemu tatu ambazo tulizingatia tunataka kukuza nchini. Ya kwanza ni vitabu vyenye vina vibonzo, tunaita kwa kimombo comic books. Ya pili ni animation, vibonzo vile unaweza ona kwenye televisheni, na la tatu ni michezo hii ya video, michezo ya elektroniki. Sasa tunapata wakati tulikuwa wachanga tukikua, ulikuwa unaambiwa ukipatikana venye umesema, tukipatikana ukiona video ama ukicheza michezo hii unachapwa.
Naam.
Lakini kuna wale wenye wameenda mbele na wamefanya kazi nzuri sana na wanaweza kupata lishe kutoka kwa michezo hii.
Naam.
So kwa sababu ya mambo kama hayo tulisema tuanzishe Nikon kusaidia watu kama hawa kufanya hizi vitu. Na hadi wa leo tumekuwa na edition kama 4, tunaenda kwa ya 5 sasa, mwezi ujao Julai. Na haswa kwa michezo ya elektroniki tulianza mwaka uliopita, tulifanya tournament ya kwanza na tulikuwa tunajaribu kitu yenye tunaita sasa Nikon Esports Tournament ama NEST kwa ufupi. Ni ambapo watu wanakuja pamoja wanacheza hii michezo. Kuna team za wachezaji wanne. Hapa tumeona kina Suhail na His wanacheza mmoja kwa mmoja, lakini katika NEST tunafanya wanne kwa wanne. Saa na ule anafanikiwa kumaliza wa kwanza, kuna tuzo. Na saa ukiangalia pia kwa kimataifa kuna wale watu wanaocheza hizi michezo wanapata ni kama ajira kwao. Wanaweza pata mshahara, wanaweza pata kwa tuzo yenye wanashinda.
Lakini kiufupi ni kwamba Kenya bado hatujafika hapo.
Kwa ufupi, Kenya hatujafika bado, ndio tunaelekea hapo.
Pia naye Bi Samantha na Faith, hii michezo imewasaidia vipi kama nyinyi kina dada? Manake ni nadra sana uona wanaume tu wanacheza mchezo kama hii. Nyinyi kama kina dada mlivutiwa vipi na mchezo kama hii ya kielektroniki ama video, na kufikia sasa unaionaje, umeichukuliaje?
Mimi nilianza kucheza nikiwa mchanga sana. Ndugu yangu ndo alini introduce. So nikaanza kucheza ikianza na PS2. Inasaidia sana kufungua akili na concentration na pia kukua hapo, as in, ni kama una feel ni kama uko in the game. Kama unapenda movie unaweza taka kuwa, kama una act unaweza cheza ya kuact. Football, kama hauna time ya kwenda kwa field unaweza cheza. Kama uko mgonjwa huwezi cheza ama kuna mguu mbaya or something, you can play at the comfort of your home. And ni fit pia, inakusaidia una engage na watu wengine from different parts of the country kwa sababu pia unaweza cheza online at the same time.
Naam. Naam. Na mwisho kabisa, tukija kwako, unaona pengine imechukuliwaje nchini Kenya michezo hii? Wako watu ambao wamefungua biashara, na hata mimi nilikuwa nafikiria kufungua biashara ya huu mchezo pengine sehemu ninayoishi, manake watu wanaitumia ni ya biashara tu wala si ya kukuza talanta. Kenya umechukuliwaje michezo kama hii ya kielektroniki?
Mi naweza sema pangu kama Asus. Juu Asus tumekuja hapa kuletea gamers machines kama GL753 ndio waweze kutumia hizi machines ku game juu wanapenda gaming. So naweza sema hapa Kenya gaming haijashika vile, lakini sisi kama Asus tuko hapa ndio at least tuweze kukuza hii gaming community hapa Kenya.
Naam. Kwa mtaifanya ishike.
Tutaifanya ishike.
Na mtazamaji, nimekuuliza swali kwenye mtandao wa kijamii kuhusiana na michezo ya kielektroniki ama michezo ya video kama PlayStation. Wanafahamu sana, manake mitaani unapoenda kama nyumba kama tano hautakosa moja mahali, na huwa inajumuisha na kuleta watoto pamoja. Je, ina maana gani? Na nimeuliza swali, je, michezo ya video kama vile PlayStation inasaidia katika ukuzaji wa talanta katika jamii? Nipatie maoni yako kwenye mtandao wa kijamii katika Twitter @AbulaAhmed, @HassanJuma, alama reli Zilizala Viwanjani, na pia unaweza tuma arafa kwa nambari bila malipo 22155. Tunapumzika kidogo, lakini turejea baadaye, nitapitia baadhi ya maoni, lakini kwanza kabisa kupitia mbili tu za arafa ambazo ametuma. Zakaria Waweru anasema I don't think so, it's leisure. Alafu Leonard Langat anasema yeah, it helps a lot, it promotes brain sharpness, kama alivyokuwa anasema Brian hapa. Alafu kuna Sinhovich anasema inasababisha watu wanaojiburudisha kwa kucheza video kuwa kama